Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa ajili ya kutibu majeraha tulishauri huko nyuma, na huu ndio msimamo wa chama chetu. Tunashukuru na viongozi wa dini na watu wengine ambao wanaendelea kuliunga mkono kwa ajili ya kutibu majeraha na kuondoa makovu yanayosababishwa na mwenendo wa kisiasa nchini kwa sasa. Suluhu la kudumu ambalo litaweka taifa hili pamoja ni katiba mpya. Ni wakati mwafaka wa kuzungumzia katiba mpya. Bila katiba mpya inatia hofu sana huko tunakoelekea katika uchaguzi wa 2020. Na wakati mwafaka ni sasa na si wakati mwingine. Ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana kwa usikivu wenu. Ninaamini kwamba mtatufikishia ujumbe. Nafikiri swali la kwanza kwamba kwa nini wazee tunapendekeza kutane na wazee na viongozi wengine, ajenda ni nini? Nafikiri tumezungumza sana. Tumesema taifa limevimba, taifa limejaa uchungu, na kitu kikivimba matokeo yake ni kupasuka. Kuna hali ya sintokufahamu katika taifa hili, na nikasema tutakuwa tunajidanganya kusema hakuna tatizo. Vijana walie, viongozi wa dini walie, viongozi wa vyama vya siasa walie, alafu tuseme tujidanganye kwamba hakuna tatizo. Tutakuwa tunajidanganya. Kwa hiyo ajenda kubwa ni ya kukaa na rais ni kuzungumza tunaweza tukatatuaje. Kama yeye alioni tatizo, sisi upande wa pili tunapokaa naye tutamueleza tatizo ni 1, 2, 3, 4, na tunashauri rais ili tutoke hapa tufanye hivi na hivi. Mahali popote kunapokuwa na hali ya sintokufahamu, kunapokuwa na hali ya namna hii, ni mazungumzo. Hatua nyingine ni matokeo ya kukosa mazungumzo. Sasa sisi tusingeshauri kama wazee tuelekee huko. Halafu limeulizwa swala kwamba je, hamna njia nyingine mbadala? Tumejaribu njia nyingi sana. Tumejaribu njia nyingi sana, lakini tunaamini kabisa njia kupitia vyombo vya habari inafikisha ujumbe mahala husika, na washauri wake bila shaka wataweza kumshauri kuona umuhimu wa kufanya hivyo. Na mwisho nimeulizwa kwamba juu ya swala la ICC au The Hague, watu kupelekwa The Hague. Hili swala wote tunafahamu, hii ni mahakama ambayo inahusika na viongozi waliosababisha aidha maafa katika mataifa yao. Kwa hiyo tunachosema hizi kauli ambazo wanazitoa leo za kupuuzia puuzia za mzaa mzaa, mtu anatekwa, unasema mtu amebeba perfume, wewe ni waziri unazungumza kama mzaa mzaa tu. Wanasema kuna matatizo, watu unasema hakuna chochote, eh? Na kauli kwamba tutawashughulikia waandamani wakione. Unajua kuandamana ni haki ya kikatiba tu. Sasa wakiandamana wakakiona, ushahidi huko mbele ya safari tunasema unaweza ukafika huko. Na sasa sisi tunashauri ili tusifike huko, tukae chini tuzungumze kwa ajili ya kuliponya taifa letu. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.